Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Bana, tuko kwenye hamasa za Simba Sports Club kuelekea kwenye kilele cha Simba Day. Bwana, kwanza tuko vizuri?
Mimi niko vizuri, niko sawa, tuna happy passion. Ya, sisi wana Simba bwana, tunajua Simba Day ndio sikukuu yetu. Kwa hiyo hamna mwana Simba ambaye Simba Day umlazimisha anunue tiketi. Kama ndugu zetu tunaona wanashika vimaiki vile kama vya kuuzia ice cream. Mafesa wote wa Yanga sasa wamepewa vimaiki, kina Kizinga wote, kina Godi Yanga, kila mtu ana kimaiki chake. Tiketi, tiketi, tiketi si kwa mwananchi, sisi hatuoi.
Kila mmoja apambane na hali yake.
No, Simba sisi tunajua kwamba kila mwana Simba anajua wajibu wake. Na ndio maana mpaka sasa hivi tiketi zilizobaki ni mzunguko wa 20% tu zilizobaki. Hawezi kumkuta Kisugu kapoa maiki, hawezi kumkuta Mandala kapoa maiki auze tiketi. Tunajua wajibu wetu kwa sababu ni tamasha sisi ndio wa kwanza kulianzisha. Tunajua raha Simba Day, kila mwana Simba anaelewa. Tunajua raha kuwa na jezi mpya. Tunajua furaha na Simba kukutana. Kwa hiyo ni sikukuu yetu, tunaenda kwenye sikukuu ya Simba Sport Club. Yeah.
Una raha na passion. Hii raha na passion ni nini?
Yaani tuna furaha, yani mioyo yetu ina furaha, tuna happy. Do you understand happy?
Una happy na passion.
Yeah, happy and passion. Yani ile vibe ilipokaa hivyo.
Okay.
Hii, yani ukivaa jezi ya Simba wanafanya hasa huo mnyama blue unaonaje huo? Mzigo huu hapa.
Sasa wewe una happy na passion wakati mtani wako anakuzidi kwa kila kitu. Jana, jana bwana amekutangazia amekuzidi mara 5 thamani ya klabu.
Kwa nini? Unajua hata wewe una haki ya kuongea. Yaani kuongea ni uhuru wa mtu.
Hela sio kwenye hela.
Hawezi, nisikilize, hawezi mtu kumzuia cha kuongea. Hawezi kumzuia engineer Hersi kuongea vile. Hawezi kumzuia. Mahesabu yao kwa wao wenyewe wameyapiga. Hata wewe ungekwambia ametumia mahesabu gani utakuwa hujui. Hata wewe mwandishi sijui wa makameramani kuuliza ametumia mahesabu gani hujui. Hana haki ya kuongea. Hata mimi Mandala naweza nikasema hapa mbele ya mic nikasema jamani, mimi akaunti yangu ina bilioni 4. Unibishisi nimeongea. Lakini watu watajiuliza, hata calculation. Je, hadhi ya Mandala inastahili kweli? Ana haki kweli ya kusema na bilioni 4 jinsi mimi nilivyo? Yaani unasema una bilioni 4 ndani, umepanga chumba unalipa milioni, unalipa 80,000 kwa mwezi. Kama na bilioni 4 ndani, kwa nini sinunue hiyo nyumba bilioni 50?
Kwani una wasiwasi na bilioni zao 100?
Una bilioni 100, kiwanja cha mazoezi una. Una bilioni 100, kiwanja cha mazoezi una. Una bilioni 100, mechi moja unalipa milioni 6 kucheza mechi. Unapokuja kuwadanganya wananchi au Watanzania, kumbuka Tanzania sasa hivi watu wana elimu zao, wana knowledge. Watu tunaweza tukatumia mathematical table, tunaweza tukasema arrangement of money, statistical data, tukafanya calculation tukapata kweli, je, Yanga wana hadhi hiyo, anakuwa na value ya 100 billions.
Acha.
Hapa inabidi nitumie utaalamu sasa.
Vibaya mno. Wameita jopo la wasomi, jopo la wafanyabiashara, jopo la watu ambao wanadili na hela kila siku. Wewe unawabishia Yanga?
Nisikilize, unaposema wana thamani ya bilioni 100, kwa hiyo wamepita national, uongo?
Hawajaipita. Wao nafasi ya pili.
National ya bilioni ngapi?
National ndio wanashikilia top pale.
Hamna, hamna.
Ile takwimu mwaka jana kaka.
Nisikilize, hakuna. Unaposema una thamani ya bilioni 1 umepita Mamelodi Sundowns, uongo kweli?
Yes. Kwani haiwezekani?
Mamelodi wana mchezaji thamani yake bilioni 8, ambayo bilioni 8 Yanga sana vikosi vimisimu mitatu ya Yanga.
Sio mshahara wa mchezaji mmoja Yanga.
Nisikilize, bilioni 8 B B B, wana mchezaji wa bilioni 8. Huyo mchezaji sasa na vikosi vitatu vya Yanga.
Bwana wewe.
Unasema tumepita kwa thamani. Tunapiga takwimu za mahesabu hapa. Yanga unaweza ukaipiga mahesabu yako tu ya kawaida darasa 7 kujumlisha na kutoa, ukapata thamani ya Yanga ni bilioni 13.
Kaka.
Mahesabu ya kujumlisha na kutoa, tupate value ya klabu. Lazima tuangalie wadhamini wako, tuangalie wachezaji wako, tuangalie thamani ya jengo lako lilipo.
Kwani una wasiwasi na jengo, una wasiwasi na wachezaji, una wasiwasi na vyote wanavyomiliki Yanga?
Jengo la Yanga lipo Kariakoo Jangwani, Mkiani, yani Kariakoo Mkiani.
Mjini kabisa.
No.
Katikati.
Jengo la Simba lipo katikati ya mji Msimbazi. Hata wewe leo nikikwambia kanunue kiwanja Msimbazi na ukanunue kiwanja Jangwani, Jangwani kiwanja chake thamani yake ipo chini kuliko Msimbazi. Nisikilize, hiyo natumia elimu ya ardhi. Ukitaka kununua kiwanja Yanga ilipo kiwanja chake kipo chini kuliko kule Simba kilipo, si ndio? Tupige katika mahesabu ya kawaida. Simba ukiangalia hapa tuna bilioni 38, tuna bilioni 20, tuna bilioni 20 ya Mo. Ukijumlisha anapata bilioni 75, lakini bado hatusemi thamani yetu. Wewe tukikupigia mahesabu ukitoa hiyo Sport Pesa sio bilioni 20, wana hela gani nyingine iliyowekwa Yanga? Ipi? Sport Pesa ndo katangaza na kwa bilioni 21. Nitajia mwingine aliweka bilioni pale Yanga. Bilioni nani mwingine aliweka?
Si yule anayekaa hapa kwenye nani bilioni kama 3 hivi.
Shilingi ngapi kaweka? Shilingi ngapi? 3. Haya, jumlisha bilioni 3 na bilioni 21 napata bilioni ngapi?
Hiyo bilioni 3 kwa mwaka.
Bilioni 3 ukijumlisha bilioni 21 napata bilioni ngapi? 24. Simba kuchukua bilioni 38 ya Jeruti, uchukue bilioni 20 ya Betway, uchukue bilioni 20 ya Mo, unapata bilioni ngapi? Lakini hatutambi, tumefundishwa ukimya.
Lakini mwekezaji sasa anawadai.
Nani?
Mwekezaji.
Saa ngapi anatudai sisi? Ulimsikia Mo wapi kasema anatudai?
Zile 80 na
Acha stori za mtaani. Acha stori za mtaani. Sikiliza. Leo hii namsikia rais wa Yanga Engineer Hersi anakuja mbele za umma anasema wamekataa bilioni ngapi?
Wamekataa bilioni 5.
Wamekataa bilioni 5 ya Mzize. Na kuuliza swali wewe mwandishi, swali la elimu tu la kawaida. Kati ya Mzize na Aziz Ki, nani mchezaji alikuwa wa thamani pale Yanga?
Kati ya Mzize na Aziz Ki.
Mchezaji best player.
Kwa mujibu wa Yanga ni Mzize.
Nimekuulizaje? Kati ya Mzize na Aziz Ki pale Yanga ni mchezaji gani alikuwa best player? Yaani uwekoe Mzize na Aziz Ki nani alikuwa best player? Acha usiasa, jibu.
Alikuwa Mzize.
Jadu jibu.
Alikuwa Mzize.
Jadu jibu.
Mzize, alikuwa
Kati ya Mzize na Aziz Ki best player wana Yanga mchezaji gani kikaa benchi watalaumu uongozi? Kati ya Mzize na Aziz Ki. Acha siasa. Na hoja ya msingi hapo.
Mzize.
Acha siasa.
Mzize.
Acha ushabiki. Mchezaji pekee Yanga kati ya Aziz Ki na Mzize, Aziz Ki ndio alikuwa best player.
Huoni Mzize amepambania amebaki?
Nisikilize basi. Hebu nisikilize, usinipeleke huko. Lengo langu liko hivi. Kama alikubali kumuuza Aziz Ki bilioni 1.5 ni mchezaji mwenye thamani. Unakataje kumuuza? Yaani Aziz Ki aliuzwa kwa bilioni 1.5 ambaye ndio mchezaji mwenye thamani alionekana ndani ya Yanga kuliko Mzize. Unakataje kumuuza Clement Mzize bilioni 5?
Sasa mwenye thamani nani?
Uongo.
Mwenye thamani nani?
Azizi aliomba
Uongo. Hamna uongo.
Azizi aliomba.
Uongo.
Azizi aliomba.
Narudia wewe mwandishi. Narudia ile swali, sikilize. Kumbuka sisi tuna elimu sasa hivi.
Sawa.
Watanzania tumesoma sasa hivi. Tuna ma PhD kichwani.
Sawa.
Nimekuuliza swali rahisi. Kati ya Mzize na Aziz Ki mchezaji gani alikuwa thamani Yanga? Aziz Ki. Kati ya Mayele, nisikilize.
Mbona unajibu?
Kati ya Mayele na Mzize mchezaji gani mwenye thamani? Mayele. Kwa nini Mayele alimuuza bilioni 1? Kwa nini Aziz Ki alimuuza bilioni 1? Eti wakatae Mzize bilioni 5. Uongo.
Kwa ina maana
Wasitufunge kamba, nisikilize.
Hana thamani hiyo.
Hana thamani hiyo. Nimeongea na Express ya Tunisia, mimi nimeongea nao. Wameniambia alimtaka Mzize kwa milioni 700.
Milioni 700 za Kitanzania.
Milioni 700. Wao ndio wamekataa milioni 700 akaamua kuongeza sifuri. Yanga hana mchezaji wa kumuuza bilioni 5, hakuna. Mchezaji pekee anayetoa ofa kubwa Tanzania kutoka ligi ya Tanzania ni Mkwala, bilioni 2 ambayo ndio Simba ameikataa. Mkwala ndo anabaki Tanzania.
Okay.
Mchezaji imeleta hela kubwa ni Mkwala bilioni 2.5, Simba tumeikataa. Sisi sio Mzize. Yanga hawezi kukataa bilioni 5 kwa sababu alikubali bilioni 1 ya Aziz Ki. Walikubali bilioni 1 ya Mayele, utakataa bilioni 5 ya Aziz Ki ya Mzize.
Sasa mbona wana Simba mlikuwa mnashikilia kibwewe Mzize auzwe nje?
Tulikuwa tunafanya research. Tumefanya research tukagundua uongo wapo hapo. Wakaja kututhibitishia jana kwenye bilioni 100. Ya hata nyewe nadhani waandishi mlicheka milioni mioni. Eti kusikia Yanga na thamani ya bilioni 100. Waandishi nyinyi wanafiki nyinyi kina Jadu nyinyi.
Hiyo waandamizi wanasema kwamba hiyo tuwaachie wachambuzi wa masuala ya uchumi.
Sasa najua nyinyi mlicheka milioni mwenu.
Hapana, elimu ya uchumi.
Elimu gani? Hebu Jadu.
Huwezi kuicheka mtu elimu ya
Hiyo ni elimu ya uchumi.
Jadu.
Hawa wachambuzi wa uchumi inabidi wachambue hiyo milioni 100, sio sisi.
Jadu, nikuulize swali. Mimi hapa nikikwambia na bilioni 4, si nimeongea? Ukiniona ukiniangalia nafanana bilioni 4.
Sasa usijaji kitabu.
Usio jaji tu, nakuuliza swali, mimi nafanana bilioni 4. Sandrozi yenyewe bado hii.
Ukituletea jopo la wanauchumi tunakuwa.
No, mimi ninaweza kusema na akaunti yangu na bilioni 4. Je, nafanana nayo bilioni 4?
Sasa Yanga wameleta jopo lile la
Kwa nini Yanga fanani? Kwa nini Yanga fanani? Labda nichukue kitu rahisi. Yanga wa zamani waliosema wameipita hadi Mamelodi. Waulize Yanga wana mchezaji hata milioni 900 wanayo.
Mamelodi ana mchezaji wa bilioni 8, wao wanayo. Kuna vitu havifanani, very complicated, yani vitu zisababisha naongea Kiingereza.
Clement Mzize wa bilioni 5.
Nisikilize, Yanga wanaongea vitu wanahisi ama wanaongelea wana Yanga wenzao, sio wamehutubia taifa. Nimeona wasomi wa nchi, tumeona sisi wasomi wenye diploma kichwani. Nimetumia statistical data arrangement of money, nimepiga mahesabu yangu, Yanga hawezi kufikia hata bilioni 10 kwa thamani yao, haifikii. Jadu nakwambia,
Mandala, wewe kwani ni mchumi? Mbona unabisha sana?
mimi ni mwanauchumi, mimi nina digrii ya uchumi.
Sasa kama
Okay.
Na wewe kinachofanyika ili upate thamani ya klabu, unaanza kufuatilia kila kitu cha klabu. Yanga page yao, official page ya Instagram imezidiwa hadi na Haji Manara. Followers imezidiwa hadi na Haji Manara. Haji Manara na followers milioni 5, Yanga na milioni 4. Engagement ya Yanga ni ndogo, poor engagement. Huwezi kufanisha na Haji Manara. Alafu niambia tuna thamani ya bilioni 100. Simba ina followers karibia milioni 600, milioni 6 7 huko.
kwa hiyo Mandala, kwa nataka kuniambia Simba na Wema Sepetu, Wema Sepetu ni mkubwa.
Mimi hujanielewa.
Ana followers milioni 12.
Kwani Simba amekwambia kwamba hao wana milioni 100? Alikwambia? Simba alisema?
Si mnatamba na followers?
Hapo wanasema kwamba hawafikii hata bilioni 10. Mapato na matumizi.
Yaani hoja yangu ya msingi ipo hivi. Simba haja nani?
Bilioni 30 plus au ni mapato na matumizi ya msimu huu.
Nani? Yanga wazee kujiongeza jamani, nyie hamjazoea Yanga. Mimi nilitarajia kile kikao cha jana, mkutano wa jana, mimi nilitarajia. Na sasa nyinyi waandishi mmehudhuria sana vikao, mikutano, kasi wa Jadu unahudhuria sana ya Simba na Yanga. Nadhani mkutano wa Simba kuangalia, unaona kuna challenge viongozi wanapata kutoka kwa wanachama. Wanaulizwa maswali, uongo kweli? Wanahojiwa. Jana unaona swali lolote anaulizwa engineer.
Sasa kila kitu amefanya perfect.
Ameulizwa jana.
Swali gani?
Ameulizwa
Lipi?
Kuhusu timu ya wanawake.
kuhusu kwanza kuhusu timu ya wanawake, akaulizwa kuhusu season ticket.
Haya. Sasa tiketi. Maswali ya msingi atakuwa aulizwe jana engineer Hersi.
Hasa si wao hawajaona huo.
Kama yepi?
Mimi ndio naamini naulizia swali.
Yaani wewe ndio unaona umuhimu.
Nauliza swali.
Wao hawajaona.
Nauliza.
Kama lipi?
Mimi nauliza swali.
Kama lipi?
Engineer kipindi anataka agombee urais ndani ya Yanga, aliweka ahadi kwamba kabla hajamaliza muda wake, Yanga anakuwa na uwanja wa mechi na mazoezi. Uwanja upo?
Kaongea hilo jana.
Baada ya siku 14. Baada ya siku 14 uwanja
Uwanja upo?
Sasa amesema hivi hesabu wiki 2 kutoka sasa.
baada ya siku 14.
Tuhesabu wiki ngapi?
2.
Kama kakaa miaka si mitatu minne uwanja hamna, wiki mbili ndio uwanja ujengwe. Si wajinga.
Kwani amemaliza?
Amesema hataondoka mpaka uwanja ukamilike.
Sisi wajinga. Yaani hoja yake kwamba hataondoka. Kwa hiyo hata kama akikaa miaka 20 hataondoka mpaka uwanja ujengwe.
Kwani zambi?
Mumuelewe engineer. Mumuelewe engineer.
Zambi?
Swali la pili mnatakiwa wamuoji. Wewe engineer umesimamia taasisi mbili tofauti, umesimamia taasisi ya Yanga na taasisi ya GSM. Wewe umekuja Yanga kwa upande wa GSM, leo unaongoza Yanga. Je, ikitokea competition kati ya Yanga na GSM, ugomvi umetokea, utasimama upande gani? Maswali ya msingi ya kumuhoji.
Upande wa Yanga. Alishasema upande wa Yanga.
Wa Yanga wapi? Kwa mwache tajiri yake itetee Yanga. Sisi Simba ng'ongo Yesu bado tuelewe. Umeona sisi Simba ikitokea competition kati ya Mo na Simba, sisi tunaye Mangungu mwenyekiti wa Simba. Haona kosea jana. Yaani ikitokea ugomvi kati ya Mo na Simba, Mangungu yupo mwenyekiti wa wanachama yupo. Uongo kweli? Leo hii Yanga itokee GSM na Yanga ugomvi, wanachama kina Godi Yanga watasimama na nani?
Engineer.
Rais.
Nani?
Engineer.
Engineer katokea wapi Jadu? Jadu, sisi tunamjua engineer mara ya kwanza anakuja kusaini mikataba, anatokea upande wa GSM.
Sasa kwa wanachama.
Jadu, msidanganye, sisi tunajua. Jadu, GSM anakuja engineer mara ya kwanza anasaini mikataba hivi. Katokea upande wa GSM.
Sawa, wewe Mandala sikiliza.
Kaka unabisha sana, unabisha sana thamani ya Yanga. Thamani ya Simba
Mimi nilikuwepo.
Thamani ya
ni kiasi gani?
Simba sisi tuna elimu. Tunapoamua kutengeneza value, nisikilize.
Elimu thamani.
Tunapoamua kuitengeneza value of Simba Sport Club, lazima mataasisi makubwa duniani yafuatilie.
Okay.
Mataasisi sijui mambo ya CNN huko sijui mambo yanafuatilia.
CNN tena.
Anafuatilia.
Moja ya taasisi.
Yote mataasisi yanafuatilia ndani mambo ya CNN sijui mambo ya dunia huko yote anatakiwa afuatilie kuipata thamani ya Simba.
Bonge la taasisi.
Sasa wewe Simba leo ina nafasi ya 5 Afrika. Ukurupuka tu sema ati thamani ya Simba kiasi hiki, lazima ujue value ya followers, ujue value ya nembo ya logo, ujue value ya wadhamini, value ya wanachama, mashabiki.
Sasa wenzetu Mandala, wanasema no research no right to speak.
Mshabiki wa kawaida kama mimi peke yangu.
Kama hujafanya utafiti huna haki ya kuzungumza.
Ndio.
Wenzio wameshafanya utafiti na kwa nini unabisha?
Utafiti wamefanya wapi? Nani kafanya utafiti?
Kwani jopo la uchumi si walikuwepo?
Wao wamekuja tu wameongea bwana, utafiti wamefanya hapo, utafiti unaojua. Wao wafanya utafiti wametoa wapi? Yaani hivi kabisa Yanga afanya utafiti milioni. Na nyinyi ati mnaamini ati Yanga na thamani ya milioni 100?
Kwa hiyo Mandala,
Nyinyi mnaamini? Ngoja. Ngoja. Wewe unaamini?
Amjibu, wewe unaamini?
Tunaamini.
Wewe unaamini?
Tunaamini.
Jadu unaamini? Yanga ina thamani ya bilioni 100. Mnaamini? Nyinyi mnaamini?
Ndio.
Mnaamini? Kuna haja ya kurudi vyuo. Tukasoma uchumi. Kuna haja ya kurudi vyuo.
Tukasoma uchumi.
Uchumi, tukasoma.
Mandala, kama Yanga wao wamesema wana thamani ya bilioni 100. Simba mna thamani ya bilioni ngapi sasa hivi?
Sisi Simba calculation ya mwisho ya Simba bilioni 20. Sisi sio waongo. Calculation ya Simba ya mwisho ya Simba ni bilioni 20. Ambapo ndani ya bilioni 20 wewe kwa mpaka sasa hivi kuna watu washaekeza bilioni 58. Bado hatujajumlisha, hatuja plus, hatuja minus, hatujafanya mambo ya simultaneous equation, hatujafanya. Lazima tutumie elimu.
Kuna CNN hapo. Hivi CNN wa nini hao? Wanahusika na nini?
Nani?
CNN.
Wale wanahabari wakubwa lazima wafanye uchambuzi.
MZIZE Clement. MZIZE! Attention please.